Kama wewe ni mama mjane, mume wako ameondoka. Oh, kuna kitu sikusema kwa single ladies. Tafadhali watoto wakigrow at the age of 17, 18, ambia watoto baba yao. Najua muda kubali, lakini ambia watoto baba yao. Hebu imagine wewe ungekuwa kiasi na hujui ni wewe baba yako ni nani? Ungesikia aje? Na hata usipoambia watagoogle. Wasipo Google watauliza na wataambiwa uongo. Tafadhali mwambie baba yenu ni yule anarogota takataka Nakuru. Shika mkono mwambie, unaona huyo? Ndio baba yenu. Kama amekufa, peleka hawa kwa kaburi. Mwambie kaburi ya baba yenu ndio hii. Na kama yuko hai, mwambie mahali baba yao ako. Nimesema vizuri? Na ya pili, tafadhali for the sake of your children, respect your children. Mambo ya kuleta Kamau leo, unaambia watoto ango. Kesho unaleta Otieno, unaambia watoto ango. Saa ile bado watoto hawajashika ango, unaleta Kipkurui. Tafadhali, for the sake of your children, kama unataka fanya takataka yote chafu, usifanye kwa nyumba yenye watoto wako. Heshimu watoto yako. Hata watoto wakaanza wakijua mama hapeani hiyo kitu. Kwa wajane. Wajane, mambo yenu ni matamu. Baba wa watoto ameondoka. Kila boma ina kiti. Kuna kiti ya kichwa na kiti ya shingo, ambaye ni mzee na mama. Wakati mzee ameondoka, anawachanga kiti. Na huwa nauliza wajane, nani anafaa kukalia hiyo kiti? Mama anafaa akuje akalie? Uongo. Nani anafaa kukalia? Yesu. Ehe, uongo. Aha. Nani anafaa kukalia kiti ya mzee wakati mzee ameondoka? Mama awache kiti yake aende kwa mzee? Uongo. Nafaa ifanywe aje? Yes. Yes. Yes.
Anafaa akalie, anaweka yake na ya mzee akalie.
Very good, very good. Tunasema kama mjane, mzee akiondoka, take charge. Chukua kiti yako, unganisha na ya mzee, kalia yote mbili. Pea watoto direction. Usikubali kijana mkubwa akalie kiti ya baba yako. Akikalia siku ile ataoa. Mama utateswa. Hata ile bibi analetwa, kwanza huyo ndiye atakutesa. Anashinda sema, "Usisumbue bwana yangu, kijana yangu sasa." Na unaweza amua hata ufuate mzee yako. Tafadhali. Kalia viti yote. Ambia watoto na ngali niko hai, mtakula. Na ngali napumua, mtasoma. Na ngali niko hai, hamutakuwa ombaomba. Assure your children that you are taking charge. Kalia viti na uambie watoto direction hii. Maisha yenu itaenda hivi. Na kama mzee alikuwa na mali, kalia hiyo mali, tafuta sheria ikusaidie kuhifadhi mali ya mzee. Usije ukanyang'anywa na mashemeji yote. Ukisema sisi wajane, hakuna mtu anatuona, sisi wajane. We. Number 2, stop announcing your status. Wacha kwenda ukisema sisi wajane, mimi ni mjane. Unaambia nani? Unafikiria nani atakupigia makofi? Unafikiria nani atafurahi? Kwanza watasema wewe ndio hiyo mjane. Ui, atakunyang'anya mzee. Songa, songa, songa. Stop announcing your status. Kama hujaulizwa, nyamaza. Kwani tukikaa hivi kuna mtu anajulikana hana mzee? Kuna mtu anakaa kufanyiwa service juzi? Si kila mtu anakaa hapa alipitia service. So tunasema, hello? Stop Announcing your status, hata singles. Wachana na kutangaza status yako. Am I communicating? Yes. Number 3, wajane. Stop waiting people to sympathize to you. Wacha kungoja kuhurumiwa. Wachana naye. Watu hawana huruma. Ukitaka kujua watu hawana huruma, sema saa hii ninauza shamba na wewe ni mjane. Uone vile itapigishwa chini. Jaribu tu. Mjane akitaka uza shamba na yule hapo na bwana anataka uza shamba. Shamba gani itanunuliwa na bei ya chini? Kwa sababu gani? Wanadamu wangependa mahali kuna uchungu wanaongeza. Wacha watu wasikuhurumie. Usitafute watu wakuhurumie. Tafuta Mungu akuhurumie. Kutoka leo wacha kulilia wanadamu. Lilia Mungu ni mume ya wajane. Sema amen. Ukifika kanisa wacha kuhurumia. Unasema mtutembelee sisi wajane. Wanaweza kukutembelea na sukari kilo 10 lakini maneno wamewacha. Hata hiyo sukari haitakusaidia. Mwambie ninajijua mimi ni mjane, lakini sitakatwa mikono. Nitainuka, nitajitegemea, nyumba yangu itaendelea. Endelea mpaka waseme na kuna mzee anakuja hapa. Sema amen. Wacha kutafuta kuhurumiwa. Wacha Mungu akuhurumie. Sema amen. Sema amen. Namba ngapi? Hata wenye si wajane pia wanaandika notes ya nini? Namba 4. Oh, mnataka enda kufundisha. Sawa sawa. Namba 4 tunasema forgive those who offended you. Na kwa wajane natumia neno inasema shukisha watu kwa moyo wako. Usiwabebe. Maana usingizi itapotea na itakuambia mzee yangu angekuwa singekuwa na teso hivi. Mungu anawaua na hawakufi. Utaomba maombi mbaya mbaya sababu watu wako hapo. Wengine wanasema nililaumu watu sababu waliua mzee. Kama mzee yako wamelala, mwambie Mungu, ulipoangalia mbinguni ukaamua kuchukua mtu mmoja kwetu, ukaamua kuchukua mzee kwa sababu ulijua mzee akiondoka nyumba hii itasimama. Mungu nisaidie, nisimamishe nyumba katika jina la Yesu. Shukisha watu. Wewe ni mjane, usibebe watu, beba Bwana Yesu. Jifunze kulala na Biblia kwa bedroom na wimbo. Usingizi ikipotea, ingia na kuabudu, na kuabudu, umeinuliwa juu na kuabudu. Hiyo ikishaenda tenzi saruni cha kutumaini sina. Hiyo isiposhika enda ingine, ni sikukuu, siku ile ya kuoshwa dhambi zangu. Hiyo ikikata sema mbele nina endelea. Hey, ninazidi kutembea. Hiyo ikikata weka ingine, weka ingine. Yaani kuwa karibu na Mungu. Haleluya. Unaimba mpaka unajipata ulilala ukiimba. Wachane, karibia Mungu. Sema amen. Finally wachane, jifunze kutumikia Mungu kwa miaka ambaye imekubakia. Serve God. Serve God. Fundisha watoto ya kwamba tutumikie Mungu katika jina la Yesu. Kuwa mama wa kuomba, kuwa mama wa kufanya kazi ya Mungu. Shikana sana na watumishi wa Mungu. Na wamama mlio na wazee, ukiona mjane anaongea na mzee yako, tafadhali funga mdomo. Kila mwanamke ni candidate ya kukuwa mjane. Oh, ataninyang'anya mzee. Oh, hata ni kama alimubaka. Ulitaka ahadi nani? Waje tu amuage.
Lakini tunasema iishie hapo kwa kuhaki, isiendelee. Oh, si afadhali amuhaki ukiona kuliko amuhaki msituni? Ama afadhali gani? Si ukiona? Oh, haki yangu mzee yangu feelings zinaisha. Ilikuwa tu iishe hapo kwa nayo. Wewe tu mwambia Mungu. Wamama mlio na wazee, msiwahi sengenya wajane. Ninarudia, kama mzee yako hako hai, wachana na wajane. Oh, wajane siku hizi wamekuwa wakora, ni wabaya, mnataka wakae aje? Oh, wanaomba sana, unataka afanye nini na hana mzee? Si aombe tu. Wamama oye, nimemaliza wajane.